Hello my good people, Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nashukuru sana mimi kama mama ya Msika, Bunge la Mwananchi Embakasi Central, ninawakaribisha sana leo, siku ya leo tuko na furaha kwa maana hii bunge yetu naona it is growing, ina grow, ina grow. Kwanza nataka kutoa onyo kwa wale tuko na WhatsApp group ya bunge, na hiyo WhatsApp group ya za kuweka tu zile mambo ambazo zimekuwa zikiendelea kwa ground. Kama unajua uko na siasa, kama unajua unataka kuongelea mbunge wako, kama unajua there's something you are opposing or you are proposing, hatutaki uzungumuze kwa WhatsApp group. Tunataka ukuje hapa kwa ground na utuambie chenye unataka, na kama kuna makosa ambayo iko tunataka izungumzie hapa. It is all about Embakasi Central, but it is not on the WhatsApp group. Come on the ground, come on this platform, share whatever you have, tupatie ideas zako na sisi tutazichukua, si kwa WhatsApp group. Stop attacking people on the WhatsApp group. WhatsApp group ni zile tunaweka tu yale mambo ambayo tumezungumzia hapa, na hapa tuko na haki ya kupatia mtu wowote maoni yake azungumzie, whether yeye ni mtu wa Mejja Donk ama anapinga Mejja Donk, whether yeye ni mtu anaunga two term ama anapinga two term. Kuja hapa kwa ground, tutakupatia nafasi na utuelezee yale yote ambayo wewe mwenyewe unataka, lakini sio kwa WhatsApp group. You want to go and attack our bunge president. We are not going to allow you to attack our bunge president kwa WhatsApp group na kumwongelelea ati kwamba hao watu wanaongea ni tribalist. Tribalist iko Embakasi Central na lazima tutakubali. Lazima tutakubali kwamba ukabila iko na lazima tutaziangamiza kupitia hii bunge la mwananchi. No wonder hii platform iko hapa. Okay, mada ya leo tunataka kuzungumzia mada ya governor wetu anaitwa Johnson Sakaja. What is happening with the dimple boy? Ni nini mnataka kufanyia sasa our dimple guy, our Sakaja? So hiyo ndio mada yetu ya leo kuhusu Sakaja, ambapo alikuwa akamatwe lakini akatorokea Senate. Hiyo ni mada yetu ya kwanza. Mada ya pili tunataka kuzungumzia ubomozi wa Gikomba. Tunaelekea wapi kama nchi? Tunaelekea wapi kama nchi? Kwa hivyo nitapatia nafasi Mr. President, Bunge la Mwananchi, atuambie moja mbili tatu kuhusu hii mada. Sakaja na Gikomba. Karibu Mr. President.
Bunge power!
Power!
Bunge power!
Power!
Mko fiti?
Poa sana.
Huyu ni Mr. President mzalendo hapa, nimejaajaa niko fete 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 fete. Mambo vula hii. Sasa kabla tuzungumzie mada ya leo, Sakaja jana mawindwa windwa akapitia mlango ya nyuma. Makarao akamzunguka, leo nasikia amefika Senate. Na ameitwa Senate mara kadhaa endagi. What is happening? Mada ya pili ni mambo ya Gikomba. Watu wanaamka asubuhi wanapata soko imebomolewa. Ile siku ingine ilikuwa Githurai, kidogo tukapata Uhuru Market. Kwani nini inaendelea? Kabla niingie kwa mada ya leo, wacha nizungumzie kuhusu mtaa yetu Embakasi Central. Kuna watu wanalalamika ati bunge sasa unatuletea watu wa kutupiga vita. Hapa sio mahali pa kupigana vita. This is a place we share ideas, tuna enlighten wananchi. Kama kuna member anasema kuna ukabila, hiyo ni maoni yake. Yeye ameangalia akaona Embakasi Central, kiongozi wa Embakasi Central ni mkabila, akaona labda kuna MCA wa kabila akazungumzia. Well, if you think contrary, unakaribishwa kuja ulete maoni yako. Back to Sakaja. Sakaja, wewe ukaitwa kwa Senate au kuenda, ukaitwa tena kwa Senate au kuenda, wakatoa summon, ukakuja kushikwa, ukahepa, leo umeenda Senate. We cannot laumu Sakaja. Hatuwezi laumu Sakaja kwa kosa kwenda Senate. Just the other day, the Council of Governors wenyewe wakasema ya kwamba kwa Senate kuna wale senators ambao wana extort governors. Lazima wapewe pesa so that they give a positive feedback. Walituambia mtu kama Kajwang', wakatuambia mtu kama Sifuna, Walituambia kuna kaklik ambako kana amtwist governors. So hata Council of Governors wakasema governors will not be attending to Senate summons. So I think Sakaja is right. Lakini pressure ikishakuwa mingi, badala ya kushikwa ushtakiwe, si afadhali uende Senate ujibu maswali? Tutajua amejibu namna gani. Jambo la pili hili, Mambo ya masoko ya Gikomba, soko ya Gikomba, watu wameamka asubuhi wakapata soko imebomolewa, lakini si soko mzima. Remember, hii ni sehemu ya viatu ndio imebomolewa. Hakuna kitu geni hapa. Just the other day sisi tumeona rais wetu mpendwa, tumemuona akikimbia kaunti tofauti tofauti, area tofauti tofauti, akilaunch markets. Kwa hivyo inamaanisha kwa mipango yake anataka decent working conditions, anataka kuona market nzuri nzuri, sio vibanda, sio mahali ambapo kukinyesha hata customers wanakuwa na shida. Na hii jambo la Gikomba kubomolewa, hawa traders walikuwa wanajua it is not the first time. Hiyo si sehemu ya kwanza imeanziwa. Gikomba imeanza kubomolewa kidogo kidogo, hata tunaona ilijengwa. Kwa hivyo tuna imani hii sehemu ya viatu ambayo imebomolewa very soon tutaanza kuona construction, so that Gikomba market itakuwa decent market, haitakuwa tu soko unakaa hivi, ukizubaa simu imeenda, ukizubaa mzigo yako imeibiwa. Unataka mahali ukiingia hata unaweza pata mahali pa kukaa, unasaviwa vizuri, hata ukitoka you are satisfied with the service. When the environment looks good, even the services will be good. I think mambo ya Gikomba market, let's not politicize it. We know wale watu wako pande ile ingine ya serikali ambao wanajiita alternative government, kazi yao is to find fault kwa serikali, lakini isikue hata kitu ambayo unaona itasaidia mwananchi, you whip emotions. Oh, hawa watu watuonea, wanaonea wafanyabiashara, hawa wafanyabiashara wa Kikuyu, sasa Wakikuyu wanapoteza kazi. Don't whip emotions. This is not tribal. Pale Gikomba market tuko na kabila zote, mpaka tuko na foreigners, tuko na Wachaga, tuko mpaka na Waganda, tuko na kabila zingine. Hutatuambia Gikomba market ni ya kabila moja. That is wrong assumption, and that is what we call whipping emotion. Don't whip emotions. Ambia wananchi ukweli, waambie kuna maendeleo inakuja, na wakati maendeleo inakuja kuna watu lazima waumie. Hakuna vile maendeleo itakuja bila watu wengine kufeel the heat. Maendeleo yote ikikuja, there are people who will feel the heat. Hata wakati simu zilianza tuliona posta ikifunga, si watu wa posta walipoteza kazi? Because when we improve, there are people that must feel the heat. So when you are the part of the people that feel the heat, don't complain. Just adjust. We lia ukiendaga, hata ambulance inapitaga ikipiga nduru tu ikienda, lia tu ukisongaga, lakini kesho utarudi upate mahali pazuri ufanyie kazi. Asante, Madam Speaker.